Kuna jambo moja ambalo sisi tulienda moja kwa moja kule mwisho, na kwa sababu hatukutaka mambo yawe mengi sana, muda ni mchache, ila kuna vitu ambavyo Happy amesema kwamba Beka alivizungumza na tukamsikiliza, naye akiwa anavisikiza, huenda vingine ndio vingine sio.
Na yeye anaweza kumsikiliza.
Sasa ili tuokoe muda, Mwijaku tukumbushe vile ambavyo Beka alivizungumzia, alafu tupate majibu kutoka kwake. Cha kwanza,
Beka kwanza alilaumu. Cha kwanza ulipigiwa simu mkiwa hamjaamka asubuhi, na ulivyopokea simu ya kupewa kazi ukasema, uliulizwa utaruhusiwa kusafiri, wewe ukajibu hakuna wa kukuzuia, wakati mpo pamoja asubuhi. Hiyo la kwanza.
Kwanza sikuulizwa. Yaani aliyenipigia simu ni rafiki yangu. Ndio ambaye tulienda kufanya naye kazi. Yeye alikuwa kama yeye amevalisha Angela accessories. Aliniambia yeye mume wake amemzuia kwenda kazini. Wao of course amefunga ndoa, ni haki. Kamzuia kwenda Zanzibar kwa sababu ni kazi ya kulala. Alafu yeye alikuwa hana msichana wa kazi. Kazuiliwa, haruhusiwi kwenda, kwa hiyo atatafuta mtu kwenda naye. Mimi nikamwambia tu, bana, mimi ikifika kwenye kazi hakuna wa kunizuia. Hata mamangu hawezi kunizuia. Of course ni kitu ambacho siwezi kukubali. Mimi siwezi kukubali kuzuiwa kwenda kwenye kazi. Yaani sio kama ni Beka tu, hata nani akinizuia kwenda kazini hatuwezi kuelewana. Kwa nini mnizuie kwenda kazi?
La pili,
Of course nilisema tu bana, mimi ifika kwenye kazi sidhani hata kama mume wangu ataweza kunizuia.
kwa uliongea hivyo kweli.
Of course niliongea na nilimaanisha
La pili anasema wakati uko Zanzibar, sasa uko location, niite location, ulimwaga mmeo kwa kazi ya kwenda kufanya makeup wale ambao ndio watashiriki katika hiyo video, lakini baadaye yeye kwa njia zake anazozijua akagundua kuwa sasa wewe umegeuka kuwa video vixen, amna video queen sasa, yani wewe ndio uka
bila kumuomba ruhusa kwenye hilo,
bila kumpa ruhusa yeye kajua yeye, na akakuuliza
yeah.
kweli hilo ilikuwa kweli, yani subiri kwanza niliweke wazi lilivyokuwa. Mimi sikuenda kwa sababu ya video vixen na sikutegemea kama nitafanya video vixen. Ilitokea kama emergency, yani nilitoka Nungwi kumfanyia mtu makeup. Kuna mdada wa Uganda niliita kule Nungwi nikafanya makeup, na sisi tulikuwa mjini Zanzibar mjini. Nimeshuka tu pale, najua nakuja kumfanyia video vixen makeup. Video vixen naambiwa hamna, yani haja sijui amekuja afu Ibra hajampenda, alikuwa mweusi mrefu zaidi yake. Kwa hiyo Konde bana akatoa wazafu, ilikuwa tushachelewa jioni kabisa, saa 10 na sijui na saa 12 tushachelewa. Kwa hiyo akaniomba pale, bwana ipi tunaomba uwe video vixen, na video vixen yenyewe kama mlivyoiona hakukuwa na, ilikuwa ya kuigiza tu. Kwa hiyo mimi nikasema sasa hivi nikianza kumpa Bakari taarifa ataanza kwanza kukataa au ataanza kufanyaje, kwa mambo yatakuwa mengi. Kwa hiyo nikasema acha nifanye, nitaenda kumwelekeza nikifika. Na of course video haikuwa na ubaya. Mimi sikuona kama ina ubaya ile video.
Tatizo sio baya, tatizo taarifa ukutoa.
Nimeigiza tu mlena. Yaani kwa jinsi ambavyo nilipewa taarifa mwenyewe, ningeanza tena kumpa taarifa Beka, nisingefanya, maana najua asingekubali. Au kama hata angekubali lazima angetaka maelekezo mengi. Kwa hiyo lingekuwa swala refu. Kwa hiyo nikasema bora nilifanye kwanza, tulikuwa tushachelewa. Ningekataa tungeendelea, tungezidi kuchelewa, wangeendelea kutafuta mwingine, mambo angekuwa mengi.
Na ungekosa fursa.
na ulilipwa, lakini
Of course nililipo. Kwa hiyo nikasema acha nilifanye, nitaenda kumwelekeza nyumbani kwa marefu na mapana. Na angenielewa kwa sababu haikuwa video mbaya. Sikuvaa nguo fupi huko yote, sijui ajabu, sikushikwa shikwa, yani niliigiza tu. Na of course ni kazi yangu kuigiza. Kwa mimi niliona ni swala ambalo naweza nikamwelekeza tu nikifika nyumbani.
Okay.
Na of course nilikuwa narudi kesho yake.
Jose Mara ana ushauri kwenye hiyo.
Sio kwanza ushauri usina, nilikuwa najiuliza maswali mengi sana kwamba ni mazoea ambayo kwa umeshazoeshana kwamba unaweza kufanya jambo alafu baadaye ukampa taarifa, alafu taarifa
Bila kumpa taarifa.
Hapana.
ukaja kumpa baadaye naye ikawa sawa.
Hapana. Ndio maana hata swala la kazi kwa Harmonize, kabla hata sijapata hiyo kazi, kabla hata sijaongea na Harmonize nilimshirikisha.
Na okay.
Na yeye mwenyewe akanisupport. Lakini hilo lilikuwa emergency. Yaani mimi nimefika na kuja kumfanyia video vixen nakuta hayupo.
Sawa, hatujakataa. Ukuona kwamba ulikosea kwamba wewe mwenyewe kujitathmini kwamba naweza nikafanya baadaye nikampa taarifa tu. Kwa hiyo mtu akakasirika.
Akakasirika eh.
Nilijua, namjua Beka, najua kabisa angekasirika. Ndio maana nikasema nikimpa sasa hivi siwezi kufanya na hatuwezi kumaliza hili leo.
Sasa ulikuwa na ulazima gani wa kufanya video wewe?
Sasa ningeishatukia sasa ningekataje?
Wakati unajua atakasirika.
Emergency wewe ndo lazima ufanye, hauwezi kutafuta mwingine au wewe ukikosa wewe. Yaani ulikuwa na
Yaani kwa
Yaani of course wangeweza kutafuta.
maamuzi yake, sio kwamba emergency. Emergency ni kwao wao, timu yao, sio yeye. Wewe inakuhusu nini?
Of course sikiliza, mimi kaniomba kwa heshima tu.
Upo?
Hakuna heshima, dharau.
Alright. Na video amenielekeza.
Yaani kwa ufupi ni kwamba huyu hataki na wewe unajua kwamba hataki ufanye hivyo
Huyu hataka
Mbona kwake nilifanya video vixen?
vitu.
Kwani mimi ilikuwa kania?
Sasa si video yake.
yeah.
Wewe ni wa kwako.
Hapana, mimi yeye hanimiliki.
Video ni ya kwangu. Kweli alifanya video ni ya kwangu, lakini
Hapana.
Kwa hiyo Happy, naomba niulize, kama ungekuwa upo kwenye ndoa, hayo usingefanya
aliomba.
Of course nisinge hata kwenda angekataa nisingekubali kwa sababu tayari amefuata taratibu zote.
bila kumshirikisha?
Ila kwa sasa hivi muda wote akinitumia message ameniacha, ameniacha.
Aha.
Hakuna mtu hata wa
Nimekuelewa. Kwa hiyo sasa issue hapa iliyopo ni kwamba huyu Happy yeye anaamua kufanya anachoona anahitaji kufanya kwa sababu hakuna anayemzuia.
Sikiliza nikwambie kwa sababu gani pia nimeamua kufanya hivyo. Kwa sababu mimi najua kwamba haya mahusiano ya sasa hivi tulipo hayana nguvu yoyote.
Hayana nguvu.
Muda wote yanavunjika. Pia akivunjika mimi upande wangu nipe kama juzi alivyoniacha tu ghafla. Ningekuwa sijipiganii, sipambani, sina chochote. Imagine ningeanzia wapi?
Ungeishije? Na sasa hivi unakaa wapi?
Nakaa kwangu.
Kwako.
Umepanga tu juzi alikwambia ondoka ukapanga.
Hapana, nilipanga kabla na yeye alikuwa anajua. Alikuwa ananiambia kwanza kuna haja gani ya kutafuta nyumba kubwa, ukaona usitafute tu chumba kimoja kwa sababu tulikuwa tunaishi wote. Lakini mimi nilikuwa najua linaweza likatokea tatizo kwa sababu mahusiano yetu sisi bana vita vita.
Ingia toka.
Kwa hiyo umepanga.
Kwa hiyo likitokea kutokea mimi ndo huwa napataga hasara. Kuna mwingine tunagombanaga, mimi naanza kutafuta nyumba, tumenuniana wiki mbili. Naanza kutafuta nyumba, tunaishi kama vile sijui nini.